Tanzania imethibitisha kupokea chanjo ya korona, ambapo waziri mkuu wa taifa hilo Kassim Majaliwa amesema kwamba tayari chanjo hizo zipo na zimewasili nchini. Waziri Mkuu Majaliwa amesema wananchi wanaotaka kupata chanjo hiyo sasa wanaweza kufanya hivyo kwa hiari yao.
Leo tukazipata hizo chache za aina kama mbili tatu tu kati ya zote zinazozungumzwa. Sasa tukasema basi tuzilete hapa nchini, anayetaka achanje. Kama unaona mwakani ni muhimu kwenda hija, na wala akisema njoo wa kuchanja na Tanzania tukiingia, basi fursa unayo hapa hapa ndani. Lakini kama una watoto wanasoma huko nje, una ndugu zako wako huko, na nchi hiyo inataka aliochanja, basi fursa ipo ndani ya nchi, usihangaike. Tunaambiwa wengine wanakimbilia Afrika Kusini, wengine wanaenda Dubai, wengine si wanaenda China. Sasa tukasema tusiwatie gharama wa Tanzania, badala yake tulete hapa hapa, akitaka aende akachanje, asafiri, atapata cheti cha kuonyesha amechanja kote huko, ili kutimiza haja. Ili pia hata sisi Waislamu ikibidi mwakani kupata fursa kwenda kuhiji, na sharti ni kuchanja, ukiridhia kwenda kuchanja na ili uende hija upate fursa hapa hapa nchini, usihangaike kulipa nauli kwenda nje. Hii ndio busara ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameitumia.
Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na serikali haikueleza ni chanjo aina gani iliyopatikana. Huku kukiwepo na taarifa za uwepo wa wagonjwa wa korona, serikali nchini humo imeendelea kusisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari, ikiwemo kupunguza matukio yanayowakusanya watu wengi.